Next week ni birthday ya Bolo. Naomba mnunue bando.
Birthday yako alikufanyia nini?
Birthday ya Bolo, sitaki kujua. Kwani tunashindana tu?
I know I have a surprise.
One thing is for sure, I want to teach him what it is to take care of a woman.
So he doesn't know.
Unanielewa? Nataka kumfunza birthday ikifika mtu anatreatiwa vipi. Kwa hivyo Wednesday ni birthday ya Bolo. Naomba
Bando.
mload bando. Wednesday make sure umefika kwa ofisi Trudy.
Nafika.
Sababu mnasema tumetrend miezi 2. Hii hapa ni ya kufufua makaburi.
Ni kama nanunua TZG ingine.
Lakini Bolo
Unajua mimi napenda TZG.
Tushashoka huko.
Ama babe sasa hii tunacheza na
Tushatoka huko. Hiyo ni ligi ya shilingi, tuko ligi ya dola.
Halo.
Wagwan, confirm kama umesubscribe. Wadau, Andrew Kibe alikuwa anatuambianga kila siku, once dem yako amejua unamcheat, mtoke, muache. Otherwise ukibaki hapo utakuwa at her mercy. Otherwise ukibaki hapo itakuwa ni yeye ndio kubonga, wewe kama umetuli, ukijaribu kufanya kitu unakumbuka ulinifanyia nini? Ukijaribu eh, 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 eh. Na ndio maana mazee Andrew Kibe alikuanga ana enjoy Terence. Unakumbuka Terence mazee, kuna story alitrendingi ati kwa sababu amecheat wife wake, alafu Terence akakataa kuacha wife wake. Na Terence kwanza hata si mara moja, I think ni mara mbili, si ndio? Ni mara mbili Terence ametrend sababu ya kucheat wife wake, na hizo mara zote hawajaachana na wife wake, wife wake amekuanga anabaki. So Kibe alikuwa anatoa advice ingiaje that ndume, once dem amekucheat muache, ama once umemcheat akajua muache pia, kwa sababu hiyo relationship will never be the same again. Na hiyo mazee ndio kitu tunaona ina happen hapa hivi kwa Bolo na Mueni Mkorada. Sio mimi nimesema amecheat, wife wake mwenyewe wakati walikuanga pale Obinna Show Live, wife wake alikuwa anasema ati vile amepiga mademu wengi, eh? Ati vile ameingia mademu wengi ngumi mabare nini, amewavuta wig sababu ya Bolo kuhang out na wao, sababu ya Bolo kuwachinjia. Na despite hizo vitu zote Bolo bado hajaacha huu Mueni, na ndio maana unaweza kaa hivi ujiulize, mbona Mueni anabonga na hii confidence? Utajua oh, ni juu Bolo hakumwacha wakati Bolo alikuwa na cheat. Mi mazee, kusema ukweli, hawezi nipata mimi mazee nikicheat dem ajue sababu mazee, hiyo relationship ishaharibika, things will never be the same again. Ujue sawe kama mwanaume utakuanga na uoga, okay, si uoga, utakuanga zile za huyu mtu anaweza ni cheat because hata mimi kuna time nilimcheat. Okay, but hata penye story yangu iko ni hapo hivyo penye sasa dem anakuja anachukua driver seat, sababu wewe nakwambia ukijaribu tu kubonga kila kitu anakwambia. So unaona kama kwa hii video Bolo anajaribu kutafuta space ya kubonga Mueni shh, shh. Hata pale hivyo mazee Obinna Show Live kuna wasee comments mingi, watu walikuwa wanauliza kwani Bolo amekuja kwa hii show kudu nini? Because Bolo alikuwa anaenda kubonga anakuwa interjected. Bolo anaenda kubonga anakuwa interjected. I think Bolo hata hakuna sentence hata moja yenye alimaliza akibonga. So mbona dem yake anabonga hivi sana mahali penye yako? Hebu angalia wife wa Zakayo, wife wa Kasongo vile ametulia. Huyo saa ni Rachel. Rachel ametulia mazee, hata abongangi. First lady, typical first lady vile inafaa kukua. First lady bibi, because bibi ya Bolo kama hapa hivi kwa cameras, kama bibi ya Bolo ndiye anabonga hivi sana, wewe unaweza try kuimagine nini na happen behind the scenes. Behind the scenes mazee, Bolo anajaribu kusema kitu yoyote, unasikia ameambiwa we we we. Bolo anajaribu kusema eh eh, unasikia ameambiwa ksh, ksh, ksh. Because mazee mbele ya kamera, wajua mbele ya kamera mazee, kama mimi saizi vile unanicheki hapa, nimetry kukua in my best behavior juu niko mbele ya kamera. Mbele ya kamera mazee, mtu anakuanga in their best behavior. So wewe hebu niambie, mbona Bolo anaweza kubali kukuanga na nyamazishangwa hivi? Na seems ni kitu amekuja akakuwa comfortable nayo, amekuja akakuwa comfortable mazee na Mueni kukuanga tu buda mi mazee Mueni akiweza kuwa wife wa Miai naweza mpeleka teke. Nyamaza tukiwa kwa public, nyamaza tukiwa kwa public. So unacheki hapa hivi vile Mueni ana run. Mueni anasema Wednesday watu wanunue bundles, na saa kama tuko kwa wifi, okay, tuseme tumenunua bundles. Unajua tu mazee, hii ni another clout chasing. Hakuna ati kitu tunangoja ati big hapa, ni clout chasing na probably wa announce date ya harusi. Ulicheki mazee vile walifanyanga initangwa nyobo. Nyobo vile nyobo yao mazee ilikuanga ngori. Sasa harusi ndio tunangoja.
Harusi sana ndio tunangojea tu itakuwa ni aje. So hiyo weno mimi na look forward to wao ku announce siku ya harusi yao, sababu time walikuwa kwa Obinna Show live, Mweni, sababu saa Bolo angesema Bolo, okay, Bolo ndiye alisema. Bolo alisema wanaenda kupanga date ya harusi alafu kuna mtu hapatikani. So kama wakisettle na wapange sato, dignitary kama Mtaani TV anawaambia hiyo day atapatikana. Sasa wanapanga day ingine, wakipanga day ingine siku yenye Mtaani TV anapatikana, Jalasa anakosekana. So yani wanapanga now that wanapanga kufanya harusi the biggest hapa Africa, wanapanga harusi yenye itakuwa ya kibosi, Sabato wanasemanga ya kiPDG, lakini mambo ya harusi na kitu yenye wata announce Wednesday hiyo haiko sana. Mimi kitu naangalia ni hata hiyo Wednesday, najua kitu moja, hiyo Wednesday lazima tu utapata Mweni ndiye atakuwa na run hiyo day. Bolo katakuwa kametulia tu hapo hivyo mazee yako. Na ni kama hizi tabia zinaambukizanwa. So unaona mazee Bolo na Bahati wanaelewana sana na Mweni na Diana, au pia by the way pia Bahati ako na akina Mweni kwa life yake. Walai Bolo na Bahati ni the same thing. So unaona mazee Mweni na Diana au majamaa mazee wamekalia mabwana zao. Pa mi hata very very soon siwezi shtuka Bolo akianza kuvaa ngodha. So jua mazee inaanzanga hivyo, Bolo oh, kidogo Bolo ameshaanza kuvaa ngodha, Bolo ameshaanza kuvaa sindiria, Bolo ndio huyo ashaanza kukua kama Bahati, Bolo, Bolo, Bolo ana Bahati. Okay, achana yako kapati. But mazee wadau, to avoid kukua kama Bolo, to avoid kukua kama Terence, once dem amejua umemcheat, na pia si ati ni kitu mzuri kucheat, wewe pia ati sasa uende ucheat ati ndio uachane na dem yako. Kucheat si ati ni kitu mzuri, lakini sana sema mtu yuteleza, hata dem yako anaweza teleza aende adinywe. Point ni relationship, mtu mmoja akisha cheat ifungieni hapo, sababu kama sio hivyo, hiyo sidhani kama itakuwa ni relationship you guy mtakuwa mnafanya, mtakuwa tu ni blackmailiana. Unaenda kudu hivi unaambiwa oh.
Next week ni birthday ya Bolo. Naomba mnunue bando.
Birthday yako alikufanyia nini?
Birthday ya Bolo, sitaki kujua. Kwani tunashindana tu?
I know I have a surprise.
One thing is for sure, I want to teach him what it is to take care of a woman.
So he doesn't know.
Unanielewa? Nataka kumfunza birthday ikifika mtu anatreatiwa vipi. Kwa hivyo Wednesday ni birthday ya Bolo. Naomba
Bando.
mload bando. Wednesday make sure umefika kwa ofisi Trudy.
Nafika.
Sababu mnasema tumetrend miezi 2. Hii hapa ni ya kufufua makaburi.
Ni kama nanunua TZG ingine.
Lakini Bolo.
Unajua mimi napenda TZG.
Tushashoka huko.
Ama babe sasa hii tunacheza na
Tushatoka huko. Hiyo ni ligi ya shilingi, tuko ligi ya dola.
Halo.